Karibuni wapenzi watazamaji wa Wild Zone Media. Leo tumependa tuwaletee video hii ya namna gani ya kuzuia mimba kwa njia za asili bila madhara yoyote. Njia hizi hazina madhara yoyote yale. Basi kwanza, kama ni mara ya kwanza yako kufungua video zetu, basi tunaomba ufanye jambo la kiungwana kabisa kwa kusubscribe hapo chini ya video hii na kulike na kushare video hii kwa marafiki ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Haya, leo nitakuelekeza namna gani ya kuzuia mimba kwa njia za asili kwa kutumia majivu. Leo nitakuelekeza njia moja baada ya nyingine ni namna gani ya kutumia majivu hayo na usipate mimba. Haya, twende kazi. Hapa utaandaa vitu vifuatavyo. Utaandaa kikombe, kingine utachukua majivu, utaenda kuchukua kwenye jiko lenu au sehemu yoyote tu ile ambayo utakayoona majivu. Utachukua na majivu na pia utachukua na maji, maji yoyote ya kunywa tu ambayo unayaamini ndio utayachukua hayo hayo na utafanya mchanganyiko huu. Utamimina maji yako kwenye kikombe. Kikombe hicho kama ni kikombe kama hichi hapa, usijaze kabisa juu. Utachukua maji kidogo tu ya wastani kama hayo. Hatua nyingine utachukua majivu hayo na kuweka kwenye kikombe ambapo umeweka maji hayo. Utachukua vijiko kama vitatu hivi au viwili vyenye kujaa kama hivi ambavyo nachukua mimi, utaweka mpaka uone maji hayo yamebadilika rangi, na utaanza kuchanganya. Utachanganya maji hayo na majivu hayo mpaka vichanganyiki kweli kweli. Kisha utauacha mchanganyiko huo kama kwa dakika 5 hivi ili maji yatengane na majivu hayo. Yaani majivu yakishuka chini hasa. Hapa kama mnavyoona nimetenganisha maji hayo na majivu hayo. Sasa haya majivu yaliyobaki hayapaswi kunywewa. Narudia tena, hayapaswi kunywewa. Unayopaswa kunywa ni haya maji ambayo tumeyachuja haya ya huku. Kwa hiyo matumizi haya maji unakunywa kabla au baada ya kutoka kufanya mapenzi. Yasipite masaa 12, yani kabla masaa 12 hayajapita inabidi unywe maji haya. Njia nyingine ya kuzuia mimba ni njia ya mbalika, hizi mbegu za mnyonyo. Nadhani wote tunafahamu mti wa mnyonyo, lakini wengi najua hawafahamu. Na mti wa mnyonyo ndo kama huu hapo ambao mnauona.
Mti wa mnyonyo bana huu, hizi mbegu zake ukiwaona wanawake 20 wa India, basi ujue wanawake 12 au 14 wanatumia mbegu hizi kuzuia mimba. Sasa unafanyaje kuzuia mimba kwa kutumia mbegu hizi? Mbegu hizi unakunywa baada ya kutoka hedhi, yaani ukishatoka ni mwezini ndio inatakiwa unywe mbegu mbili. Ukishakunywa mbegu mbili, unachukua mbegu mbili unakunywa na maji alafu unaacha. Yaani hii ni uhakika 100% hawezi kupata mimba. Niamini, hauwezi kupata mimba ukitumia njia hizi mbili za asili ambazo nimekuonesha. Na mbegu hizi mara nyingi hupatikana katika maduka ya asili au msituni, utakuta mti wake na matunda yake. Kwa hiyo unaweza kujipatia. Katika nakala ijayo nitakuonesha njia zingine mbili za asili za kuzuia mimba. Hazina madhara yeyote, na kukumbusha tena, hazina madhara yeyote. Asanteni na kwaheri.